Msichana mmoja anayefahamika kama Niv anaonekana akiwa anachomoka kutokea katika maji. Ni usiku mzima alikuwa ndani ya maji, lakini ajabu ni kwamba asubuhi ameweza kuamka akiwa hai kabisa na haelewi alidumbukia vipi katika ile ziwa. Moja kwa moja akawa anatoka akijikongoja taratibu kuelekea nyumbani ili aweze kupata majibu ilikuwaje siku ya jana alizama katika maji. Ila anaingia ndani tu anakutana na mama yake akiwa anapiga simu huku akiwa amechanganyikiwa sana, akiulizia mwanae ni wapi alipo. Mama, nidumbukia kwenye maji hata sielewi ilikuwaje kuwaje. Lakini mama yake yuko kimya tu, bado yuko anahangaika na simu kana kwamba hajamuona hivi. Mama akaenda mbali zaidi mpaka kupigia simu polisi, kitu ambacho kikamshangaza sana bibi Niv na kumzuia mamake, lakini alipokuwa anajaribu kumgusa akashangaa kwamba hawezi kumshika. Mpaka kufikia hapa, bila shaka malaika mtoa roho alishahusika kwa bidada Niv, haiko naye tena. Dada Niv akachukua glasi kwa hasira na kuibamiza katika eneo la sakafu, lakini mama yake bado hakushtuka kabisa. Akashtuka ni nini ambacho kinaendelea hapa ndani. Nakumbusha tu kwamba huu mzigo una vipande viwili, kama bado hujagusa alama ya kusubscribe fanya hivyo, kwa sababu kipande cha pili utakiona hapa hapa, usije ukasema ukioni kumbe bado hujagusa alama ya kusubscribe. Mama hakutaka kabisa kupoteza muda, moja kwa moja akawafuata polisi ili kwenda kutoa maelekezo, lakini bidada alipogeuza macho yake kutazama kile alichokuwa amekivunja akashangaa kukiona kwamba kiko pale pale. Moja kwa moja katiba mpaka chumbani kwa mdogo wake anayefahamika kama Kerry, lakini kwa bahati mbaya Kerry naye alikuwa yuko busy tu, yuko busy kuhangaika na simu kuhakikisha kwamba anapata msaada kujua wapi dada yake alipo. Lakini ngoja kwanza, mbona ni kama vile nina kovu fulani katika shingo. Ikabidi bidada kujitazama katika kioo mara mbili mbili na akagundua kwamba ana makovu karibia mwili wote, na katika kichwa chake kulikuwa kuna kovu kubwa kidogo, na akahisi kabisa kwamba huenda ameshapoteza maisha. Ikabidi kuingia bafuni ili kuhakikisha kama kweli amekufa au la, lakini akajikuta kwamba ana uwezo wa kushika maji na anaweza kuoga kama kawaida. Ile baada ya kuoga anarudi chumbani, anashtukia kwamba makovu yote yameweza kutoka, yuko soft bomba, yani si mchezo. Kando kidogo ya kitanda chake kulikuwa na picha yake pamoja na mpenzi wake. Basi moja kwa moja akapata kumbukumbu kwamba siku ya jana walikuwa kipati katika maeneo fulani hivi ya disco, lakini baada ya hapo hakumbuki kitu. Ikabidi kuchukua pikipiki na kuweza kutoweka katika maeneo hayo. Moja kwa moja akatimba katika maeneo yale ambapo party ilikuwa ikiweza kufanyika, lakini alipofika katika maeneo haya hakuona mtu yeyote. Baba yake na bidada Niv katika harakati za kumtafuta binti yake akabahatika kuiona simu ya bidada. Hapa akaichukua na kuwapigia marafiki zake wote akiwemo na huyu mpenzi wa bidada Niv, na akasema kwamba tunatakiwa kumtafuta katika maeneo haya. Mtafute mtafute katika maeneo mapoli ulikuwa ni mkubwa sana. Mwisho wa siku bidada anawasimamisha na kuambia kwamba jamani nipo, lakini bado tu aliendelea kumtafuta. Mwisho wa siku bana akaweza kumkuta mbwa alikuwa anaweza kumuona. Baada ya kuchoka sana kutafuta, mwisho wa siku akawa anataka kupumzika, lakini waliona kwamba mbwa alikuwa anaelekea umbali fulani hivi, ikabidi kuambatana naye, lakini kadri wanavyozidi kutembea, mwisho wa siku wakafika mpaka pale ambapo bidada alikuwa amezama katika mto siku ya jana. Bidada Niv akatembea mpaka pale alipokuwa amezamia siku ya jana, akapiga makelele kwa kusema kwamba nilikuwa hapa siku ya jana, lakini wote walikuwa hawamuoni kabisa, wakaendelea na mambo yao. Ila kwa mbali ni kama kuna kunguru hivyo wanakuja katika mitaa hii na wakazidi kuzunguka eneo moja. Ikabidi mpenzi wake kuweza kushtukia kwamba huenda kuna kitu pale chini. Waogeleaji wazuri kutokea PVP Media Max wakazama katika maeneo hayo na moja kwa moja wakaweza kukuta mwili wa bidada, kisha akautoa nje ya eneo hili. Mama alilia sana, baba mzazi akiwa haamini kabisa aliweza kumkuta binti yake, lakini hata bidada naye alikuwa haamini kilichoweza kutokea, inakuwaje alifia katika maji. Polisi haraka sana walifika katika eneo lile na kulizingira, kisha wakawatawanya watu wote na kusema kwamba tutakwenda kufanya uchunguzi. Baadaye baba yake alikuwa anaondoka, lakini ghafla tu akamwona binti yake. Baba akaita Nivu, lakini watu wote wakashangaa kuona kwamba huyu mzee anaota nini? Nivu si amekufa, tumemwona kule katika maji. Lakini hii ikawa kama maluelue. Ila wakati baba yake anapanda gari na kuanza kuondoka katika maeneo haya, ghafla tu bidada akawa amechukua pikipiki na kuanza kumkimbiza baba yake, huku akizidi kumuelezea kwamba mi bado niko hai. Mzee akazidi kutukana akisema kwamba mwanangu, pumzika kwa amani, usiniteze katika akili yangu, akihisi kwamba haya ni maluelue, lakini mwisho wa siku akawa amegonga pikipiki hii. Mzee kufikia hapa akahisi kabisa haya si maluelue. Moja kwa moja akawa ameshuka katika gari, kisha akaanza kumtazama bidada, na bidada akazungumza akisema kwamba nataka nitafute sababu ya kifo changu. Baba mtu akawa haamini kabisa, uchungu kazidi kuongezeka ndani ya moyo wake, akiwa haamini kabisa kwamba ana uwezo kumuona mwanaye. Akafika mpaka nyumbani. Bibi Nivu moja kwa moja akaenda mpaka katika hospitalini, mahali ambapo mwili wake ulikuwa ukichunguzwa ili kuweza kujua sababu ya kifo chake ilikuwa ni ipi hasa. Akiwa ndani ya chumba hiki alizidi kusikiliza maongezi yote yanayozungumzwa na madaktari. Sababu ya kwanza madaktari waliweza kusema ni kwamba huenda alikosa pumzi na kuzamia katika maji. Lakini sababu ya pili itahusisha upasuaji. Kabla ya kuanza kufanyiwa upasuaji, bidada alikuwa akiogopa sana kuona kwamba eti mwili wake utakwenda kupasuliwa. Sasa ile hofu aliyokuwa nayo, umeme ukaanza kutikisika. Baada ya upasuaji akaja kugundua kwamba bibi Nivu aliweza kukabwa na mkanda wa leza, na baada ya hapo akatumbukiziwa katika maji. Kwa alikufa kabla hata ya kudumbukizwa katika maji. Who is this guy aliyemuua msichana mrembo kama Nivu? Na kwa sababu hii pia au ni wivu wa mapenzi? Sielewi. Lakini kipimo cha mwisho cha kemikali wakaja kugundua kwamba bibi alikuwa amekunywa pombe nyingi sana, kitu ambacho bidada kabari kinamshangaza tu, na madaktari wakasema kwamba alitiliwa madawa katika kinywaji. Sasa ni nani wakunitilia madawa? Mimi sina maadui. Bidada alijiuliza sana. Mwisho wa siku akatimba mpaka nyumbani, kisha akamweleza babake kwamba eti sababu ni kwamba nilikunywa sana pombe siku ya jana na nilitiliwa madawa katika kinywaji, sijui ni nani wa kunifanyia hivi. Baada ya uchunguzi wa kidaktari, moja kwa moja majibu yaliweza kutolewa na mama yake aliambiwa kwamba anaweza kauaga mwili wa mwanaye. Mama yake alikuwa ni mwenye huzuni sana, akawa anamkisi bidada katika eneo la paji la uso. Bidada alimshika mama yake, lakini hii ikawa ni ngumu, haiwezekani. Nyakati za usiku sana, wakiwa wote wamelala, moja kwa moja akatimba mpaka katika chumba cha siri cha baba yake, na hapa akaingia katika kompyuta kisha ka login katika akaunti yake ya Facebook, na hapa akawa anaangalia matukio yote yaliyoweza kujili siku ya jana. Baada tu ya kutazama hizi picha ambazo zinahusisha siku ya party ya jana, akaanza kukumbuka matukio yalivyoweza Kujili. Tukio analokumbuka ni kwamba kweli kabisa siku ya jana alikuwa amekunywa pombe nyingi, na pombe hiyo ilitokea kwa jamaa mmoja hivi anayefahamika kama Tom. Baada ya hapo hakumbuki kitu chochote. Akafunga safari moja kwa moja mpaka huko ambako mwamba Tom huwa anashinda, na hapa aliweza kufika na kugundua kwamba Tom alikuwa anakwenda kubadilisha nguo. Yeye akachukua simu yake na kuanza kuangalia picha za tukio ya jana, lakini hakuna alichoweza kukiona zaidi ya picha za kimahaba zinazoonyesha mwamba Tom akiwa na mpenzi wake ambaye ni wa muda mrefu kidogo. Ghafla tu Tom akiwa anabadilisha nguo akaingia mwamba mmoja anafahamika kama Joseph, ambaye alisema kwamba alikuwa akimpenda sana bidada Nive. Mama mzazi, taarifa zinatapakaa tu katika vyombo vya habari, akielezea na masikitiko yake namna gani ambavyo mwanae ameweza kufanyiwa kitu ambacho kimemkera sana. Moja kwa moja bidada akarudi nyumbani na kumueleza babake kwamba jana alikunywa pombe, lakini ile pombe ilikuwa imetokea kwa jamaa mmoja anayefahamika kama Tom, ila Tom ana mpenzi wake ambaye anafahamika kama Alice. Moja kwa moja ikabidi waende mpaka huko kwa Alice. Jambo lingine la kustaajabisha ni kwamba bibi Alice anamuona Nive. Alice, samahani sana, hivi jana nini ambacho kiliweza kunitokea mimi? Bidada akamwambia kwamba mara ya mwisho kabisa nilikuona na mwamba mmoja anayefahamika kama Joseph, bila shaka ni mpenzi wako. Mzee kitu kazidi kumshangaza zaidi na kusema kwamba inakuwaje watu tunazidi kuongezeka idadi ambayo tunaweza kukuona. Bidada hakuwa na jibu lolote lile isipokuwa zaidi zaidi aliweza kunyosha mpaka katika ile maeneo ya party ilipoweza kufanyika siku ya jana. Anahisi kama anaweza kukumbuka kitu. Ilisaidia kidogo, kwani walikuwa wametoka yeye pamoja na Joseph wakaingia katika maeneo fulani vya mapoli, lakini bidada Nive alikuwa akimwambia mwamba Joseph kwamba anahitaji waweze kuvunja mahusiano yao. Kisha bidada akawa anaondoka katika maeneo hayo. Upande wa pili huku nyumbani, mzee ikabidi kumtia moyo mke wake na kumwambia kwamba unajua mtoto wetu anaishi katika ulimwengu huu, unatakiwa wakati mwingine uwe unaongea naye. Sasa mama akahisi kama baba mzee ameanza kudata hivi. Mama akawaka sana, toka nje mwanalamu mkubwa, usinikumbushe machungu yangu. Kisha mwamba akawa ametoka nje na kwenda kunywa pombe sana, lakini mama huko ndani alilia mno. Mpenzi wa marehemu anayefahamika kama Joseph siku ya leo alikuwa akitimba katika maeneo fulani vya polini, na huko alikuwa ameketi katika gari yake huku akiwa na mawazo sana baada ya kifo cha bidada. Nive akaingia mpaka ndani ya hiyo gari akiwa na hasira sana. Sasa ile hasira yake ikawa inasababisha umeme kuanza kutikisika. Mwamba ikabidi kufungua macho yake na kutazama mara mbili nini ambacho kinaendelea. Jambo la kuchekesha ni kwamba bibi Alice siku ya jana alipokuwa akiongea na Nive hakujua kwamba bidada alikuwa amekufa, na siku ya leo aliweza kugundua kwa sababu taarifa ziliweza kutapakaa katika mitandao. Akaanza kushtukia kwamba mbona jana nilikuwa naongea naye. Hasa ile ghafla bin vua vua akakutana naye mbele bana, he, akaanza kuogopa, lakini bidada akamsina kumwambia kwamba samani, nataka nikuulize baadhi ya maswali. Bidada akauliza kwamba wewe si umekufa? Akasema ndio. Naomba tusaidiane kuweza kumpata nani aliweza kuhusika katika mauaji yangu, kwa sababu mimi na uwezo wa kuonekana na wewe pamoja na baba yangu pekee ndio ambao mnaweza mkanisaidia katika jambo hili, na namuhisi kabisa Joseph ndio aliweza kuhusika katika mauaji yangu. Lakini bidada Alice akakataa na kusema kwamba mpwa wangu hawezi akafanya kitendo cha mauaji kwako hata kidogo. Bidada Alice kwake ilikuwa ni rahisi sana kumuuliza mwamba Joseph maswali kwa sababu huyu ni ndugu yake. Moja kwa moja akamwambia kwamba anahitaji unitengenezee baiskeli yangu, lakini alipokuwa akitengeneza baiskeli akazidi kumuuliza maswali kuhusiana na Nive. Mwamba Joseph hakutaka kabisa kuzungumzia habari za Nive, akasema kwamba anataka yapite katika akili yangu hayo, siyataki kuyasikia. Jamaa akachukua pikipiki yake na moja kwa moja akatimba mpaka nyumbani kwa kina Nive, na hapa aliwatia moyo wazazi wake na kisha akamwambia kwamba anahitaji kuongea na Kelly mara moja. Na kumbusha tu kwamba Kelly ni yule mdogo wa Nive. Wakaondoka hapo nyumbani na moja kwa moja wakaelekea katika lile eneo la pole ambapo walikuwa wamehifadhi gari yao moja vya kifahari kweli kweli. Wakiingia ndani ya gari inaonekana kama vile kuna kasili fulani hivi wanako. Mwamba Joseph akalitoa lile koti ambalo bidada alikuwa amelivaa siku ya jana katika party, kisha akamwambia bidada Kelly kwamba nahisiwa sasa hivi kwamba nimeweza kuhusika katika mauaji ya bidada. Shemeji mtu na mdogo wa marehemu wakashirikiana kwenda kulichoma lile koti ili kuficha kabisa ushahidi wa kitu chochote kilichoweza kutokea siku ya jana. Bidada Kelly alikuwa na hofu sana kiasi ambacho mpaka akaangusha kiberiti kabla ya kulichoma lile koti. Bidada akataka kupiga kelele na kusema kwamba msichome ushahidi. Ndivyo akaenda na kukiokota kile kiberiti kisha akawa anaondoka katika eneo hilo, lakini ajabu ni kwamba bidada Kelly aliweza kukiokota kile kiberiti tena na akalichoma lile koti. Kumbe bidada Nive kile kiberiti kilichokuwa amekibeba ni maluelue. Dada Nive haelewi chochote kilichokuwa kikiendelea pale na anashangaa kwa nini mdogo wake anaweza kushirikiana na huyu Joseph kwenda kuchoma ushahidi wa mauaji yake. Ikabidi moja kwa moja kutimba mpaka kwa huyu bidada anayefahamika kama Alice. Kisa akasema kwamba nahisi kabisa kwamba Joseph ndo anahusika katika mauaji yangu kwa sababu alikuwa na koti na alienda kulichoma. Bidada Nive akamwomba Alice na kumwambia kwamba naomba uwapigie simu polisi ili waanze kulichunguza jambo hili na waanzie na Joseph, lakini Alice akakataa kabisa na kusema kwamba sihitaji kabisa kuhusishwa katika mambo haya. Usiku wa leo katika kitaa watu walikuwa wakipata ulabu taratibu, na mwamba Joseph alikuwa akiwashawasha taa kidogo katika maeneo haya, kitu ambacho kikamkera sana Tom na kusema kwamba unajua Joseph huko kawaida sana, yani kana kwamba hujafiwa hivi, yani jambo hili umelichukulia nomo unajua eh. Na Tom akaongezea kwa kusema kwamba najua kwamba mahusiano yenu yalikuwa na migogoro ya muda mrefu sana, lakini upaswi kuwa kawaida katika mazingira haya. Oye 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 oye, Joseph akasirika sana na kusema kwamba oya mwanangu, usiingilie kabisa masuala ya mapenzi yangu mimi na mpenzi wangu ambaye ni marehemu. Lakini bidada Alice akakatisha ule ugomvi na kusema kwamba Joseph, si unajiamini kwamba hujaweza kufanya kitu chochote juu ya bidada eh? Mwamba akasema ndio najiamini, yule alikuwa ni mpenzi wangu, nisingeweza kufanya kitu chochote tofauti kwa bidada. Bi Alice moja kwa moja akawapigia simu polisi, kisha akamwambia kwamba anahisi kabisa Joseph anahusika katika mauaji, kwani siku ya jana alikuwa akilichoma shati la bidada. Moja kwa moja polisi akawa ametimba. Bidada Nive ghafla tu akaanza kujisikia maumivu makali sana ya kichwa, kisha akawa anasikia kama vile kuna makelele mengi sana. Ile katika kupepesa pesa macho hivi akagundua kwamba watu wote walikuwa wameondoka katika eneo hilo. Kituo cha polisi upelelezi ukawa umeanza. Joseph anaulizwa maswali mengi, japokuwa kila ushahidi wanaoletewa akawa anazidi kukataa na kusema kwamba nilimpenda sana bidada kuliko kawaida. Marehemu Nive akawa anatoka katika kituo cha polisi akiwa amekutana na bidada mmoja anafahamika kama Alice na akawa anatoka katika maeneo hayo, lakini ghafla tu akashtukia kwamba Kelly alikuwa anatimba katika mitaa hiyo. Ikabidi warudi haraka sana ndani ya kituo Cha polisi, na hapo alikuja kushangaa kuona kwamba eti bibi Kelly anasema kwamba amekuja kumsaidia Joseph na anaweza kaprove kabisa kwamba jamaa hana makosa kwa sababu siku ya jana walikuwa wako pamoja usiku mzima. Dada Nivo akaanza kupata hisia kwamba huenda hawa wana mahusiano watu wawili, lakini how come mdogo wangu wa tumbo moja toka nitoke anawezaje kunisaliti kwa mpenzi wangu? Hii inakujaje bwana? Bidada Nivo akamwambia Alice kwamba nahisi kwamba nimesalitiwa na ulimwengu mzima, yani kwa maumivu ninayoyapitia basi ni makali kuliko kawaida. Dada Alice akamtia moyo na kumwambia kwamba ni kawaida binadamu kuyapitia mambo magumu, lakini hata mimi katika maisha yangu ilishawahi kunitokeaga tukio kama hili. Ni kwamba nilikuwa na rafiki nilikuwa nikimpenda sana. Siku moja tulichukua gari, mimi Joseph pamoja na rafiki yangu, na tukawa tunaendesha ile gari, lakini kwa bahati mbaya tukawa tumepata ajali, yule rafiki yangu aliweza kufa. Kutoka wakati huo Joseph ananiita muuaji. Lakini baada ya ile ajali nilianza kusikia sauti fulani zikitokea katika mapolini. Anapoyazungumza tu hayo, bidada Nive naye akaanza kuisikia sauti hiyo. Ikabidi kuingia ndani kabisa ya poli ili kwenda kuchunguza ni nani ambaye anagonga gonga sauti katika maeneo haya mapoli. Lakini alipoweza kuingia akagundua kwamba kulikuwa kuna mafungu matatu ya mawe. Ila alipogusa haya mafungu matatu ya mawe akagundua kwamba ni kama kulikuwa kuna mikaa mikaa, ni kama kuna mtu huwa anachomaga vitu katika maeneo haya. Akatoka katika poli kisha akamfuata bidada Alice na kumwambia kwamba anahisi kama kuna siri inayoendelea katika ile eneo la poli, kuna mtu inaonekana kama vile anachomaga vitu huku ndani. Alice moja kwa moja akamfuata mama yake ambaye ni police officer na kumwambia kwamba katika mapoli kuna shida kidogo, lakini mama yake akamwambia kwamba watu kutokea mijini wanakujaga pale kuabudu. Baada ya kugundua kwamba hakuna msaada wote wanaweza kuupata kutokea kwa mama yake Alice ambaye ni police officer, basi wakajadili kwamba ni vyema wakaingia wao wenyewe katika maeneo haya mapoli na kwenda kufanya uchunguzi. Wakati bidada Alice anaongea na bidada Nive, basi wazazi wake walikuwa wakimtazama sana, na hapo akagundua kwamba mtoto wao ni kama ameanza kueuka kwa sababu anaongea peke yake. Alice na Nive baadaye wakaingia katika eneo hili la poli na kisha wakatimba katika lile eneo ambayo inaaminika kwamba watu wanakwenda kufanyia ibada. Wakachukua kuni kuni wakaweka pale na kuwasha moto, lakini hakuna kilichoweza kutokea. Wakiwa wamekata tamaa kwani hakuna kilichoweza kutokea, wakawa wanataka kuondoka, lakini ghafla wakaanza kuzisikia sauti za ajabu kutokea katika maeneo haya. Bidada Nive akaendelea kuifuata ile sauti wapi na kutokea, moja kwa moja ikawa inamuongoza mpaka katika jumba fulani, lakini alipoingia katika ile nyumba ghafla tu akaweza kuchomoka na kurudi katika maeneo ya mapoli. Kisha akamwambia bidada Alice kwamba ile sauti inatokea katika eneo ambalo nyumba ambayo imeweza kutelekezwa iko mithili kama hoteli hivi ya zamani sana. Wakakubaliana kufanya safari wawili wote kuingia katika ile hoteli kwenda kufanya uchunguzi, lakini wanapoelekea huko ghafla tu mikono ya Nivu ikaanza kuonekana ikiwa inatoa moshi mweusi. Bidada Nivu akahisi kwamba inaweza ikawa ni ishara mbaya na kwamba kuna hatari katika maeneo haya, ni vyema kurudi nyumbani na watapanga siku nyingine ya kuweza kurudi katika maeneo haya. Bidada Alice hakurudi nyumbani, bali alienda katika maeneo ya bana akaanza kupata moja mbili tatu, lakini babake wa kambo akawa ametimba katika maeneo haya akimwambia mwanae kwamba ni nini ambacho kimeweza kutokea katika maisha yako, kwa nini uko unaongea peke yako? Alice alijua wazi kabisa kwamba hata kama akimueleza babake hakuna atakachoweza kumuelewa. Ikabidi tu kumuuliza baba, unaijua hoteli ambayo imeweza kutelekezwa katika maeneo ya mapoli? Lakini baba haeleweki nini alichokuwa amejibu. Pia Nivu akiwa peke yake akaingia katika ile hoteli moja kwa moja akaanza kuzisikia tena zile sauti za kustajabisha katika maeneo haya. Ghafla tu kuna mkono ulianza kumkaba bidada, akaanza kuhisi kana kwamba anapoteza nguvu kabisa, akaanza kukumbuka tukio hili ndio liweza kumtokea kabla ya kuweza kuzama katika maji. Akiwa anapitia hali ngumu kweli kweli, ghafla tu akaanza kusikia mtu akiwa anatembea kuingia katika jengo hilo. Bidada kilichokuwa kinamkaba kikamwachia, na alipoweza kugeuza macho yake akashangaa kuona kwamba ni babake wa kambo na bidada Alice. Bidada akagundua kwamba babake wa kambo na bidada Alice kumbe ana uwezo wa kumuona, kisha akawa anamwambia kwamba naomba unisaidie kugundua ni nani aliweza kufanya mauaji yangu, lakini huyu mzee hakuwa anaongea chochote kile. Mambo yamekwisha kuchangamka. Nikumbushe tu kwamba tunakutana katika episode ya pili ambayo itakuwa ndio ya mwisho. Kumbuka kwamba tamthilia hii ina sehemu mbili tu. Kama kawaida, kila tunapofikisha like 100 basi tunaachilia episode ya pili. Hakikisha tu kwamba unafanya hivyo haraka sana. Kumbuka kwamba hatulali hatupoi, tunaanjia kazi juu ya kazi, yani bandika bandua.